Qur'an anasema hakika wale waliokufuru wanasema kwamba Mungu amejifanyia mtoto. Wale waliokufuru wanasema Mungu amejifanyia mtoto. Kwa hivyo katika wale wanaosema Mungu amejifanyia mtoto, Wakristo wanasema Mungu amejifanyia mtoto, waganga wanasema Mungu amejifanyia mtoto. Kwa wale ambao wanamsikiza vizuri sana, vipi waganga wanasema Mungu amejifanyia mtoto? Ukienda kwa mganga, analolithibitisha kwa majini ambao anawaabudu, kuna nguo ambayo ni rangi ya bluu, wanasema hii nguo ni ya jini shetani ambaye wanamuita Mulungu kwa lugha ya Kimijikenda, Mulungu yani Mungu. Alafu hiyo hiyo ya bluu kuna shanga fulani inawekwa, inaambiwa hii ni ya mtoto wa Mungu, yani jini ambaye pia naye ni mtoto wa Mungu. Ni mila aina moja hizo zote. Alkufru millatan wahida. Tulikuwa na jirani yetu alikuwa na mbuzi yake moja anaita Mungu, nyingine anaita mtoto wa Mungu. Washirikina hao mila zao ni aina moja. Sasa huyu mganga unapofika kwake anataka kufanya mambo ambayo ya kisheitani. Ndoa ambayo inafungwa ya kijini ya kishetani iko barabara na ndoa za watu ambao sio Waislamu. Inafikiana vipi? Naam, haitimii ndoa kanisani mpaka pete. Kweli urongo? Ni kweli urongo? Kanisani ndoa haitimii mpaka pete, na ndoa ya shetani pia haitimii mpaka pete. Ndio pale unapoenda kwa mganga, ukifika pale ikiwa na jini kama huyo, anakuambia unahitajika ununue pete. Hii pete ukifika kwa mganga, kuna mambo anakufanyia, yale mambo ambayo atakufanyia, kisha baadaye utavishwa ile pete, ndio unaambiwa ile pete usiweze kuivua tena, na ukiivua ni madhara utakayoyapata, kwa sababu ile shetani anakasirika. Na pia utapewa nguo, utaambiwa kuna nguo fulani uzinunue nyeupe. Hizi nguo ziko hapa, ziko hapa. Muhammad ndio hizo nguo ziko hapa. Mmoja katika wamama ambao tuliwapata washirikina, tukawapa hizi dawa. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu akawapa taufiki, alitutolea hizi nguo. Huyu mama alikuwa anakaa German. Huyu mama alikuwa anakaa German. Alikuwa anakaa German, ni mama wa Kiduruma. Alikuwa amepata mume Mgerman. Kisha akaja ana matatizo miaka miwili anapata hedhi, miaka miwili. Miaka miwili anapata hedhi. Mpaka mume ametatizika. Alikuwa na matatizo makubwa.
Harameni hiyo. Harameni hiyo.
Sasa baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjalia akafika kwetu kwenye kumfanyia tiba. Tukamfanyia kisomo. Tulipomfanyia kisomo, baadaye nikampa dawa. Bwana, kama kuna mambo kishirikina umeyafanya, hebu thibitisha, kwa sababu hii kazi imekuwa nzito. Akasema kweli kuna mambo nimeyafanya. Nikamuuliza mambo gani? Anasema nimeenda kwa mganga na kuna vitu ambavyo amenipa.
Ni hiyo. Hiyo nyeupe.
Alikuwa na nguo 12. Huyu ni mwanamke, lakini alikuwa na kanzu na kilemba na kubadhi.
Ah, sio hiyo. Kuna ile kilemba, kilemba iko hapo.
Wallahi wa billah, alikuwa na kanzu na kilemba na kubadhi na anazivaa, na ni mwanamke. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia amelaaniwa mwanamke ambaye anavaa mavazi ya mwanaume. Amelaaniwa mwanaume ambaye anavaa mavazi ya mwanamke. Yaani ukiona mwanaume ameweka kipuli, huyo laana ameibeba, kwa sababu mavazi ya nani? Ya mwanamke. Ukimwona mwanamke amevaa trouser, huyo amebeba laana, na kwa mujibu wa vitabu vyote, hata ukiingia kwa Biblia pia inatuambia namna hiyo. Sasa tukifika pale, umama alikuwa na kanzu rasmi na alikuwa na kilemba na kubadhi na tasbihi. Kuna siku fulani ya huyo jini akiwa amekuja, analazimika avae hizo nguo.
Ndio hiyo. Wewe ifungue, ni ndefu hii.
Pili, akawa na hii nguo unavyoiona.
Ni nyeupe.
Hii nguo ni aina ya dera, lakini leupe. Alielekezwa ni jini aweze kufanya nini? Kununua nguo aina hii, na ina mtandio wake mweupe hivyo hivyo. Analazimika avae hiyo nguo akiwa yule shetani amehudhuria. Huyu ni shetani ambaye ndio anajiita Subiani. Kazi yake kubwa uzinifu. Ndio unakuta mtu anakuambia nimeota amekuja mzee mwenye kanzu nguo nyeupe na kilemba, analala na mimi, anafanya na mimi tendo.
Kwambia ni hiyo. Nyeupe Mohamed, nyeupe, nyeupe ndugu yangu, si hii.
Unaona? Kwa hivyo mganga mshirikina anakuagiza nguo aina hizo.
Sasa nakwambia hii. Ah. Hiyo ndo kilemba hiyo.
Naam, ndio hii hapa shekhe.
Eh.
Hii hapa.
Kilemba hiyo.
Hii ndio kilemba chake. Alafu katika hii nguo kuna zingine ambazo ni ndefu kabisa tena pana, analazimika kila usiku wa Alhamisi kuamkia Ijumaa kwa Au kwa mafunzo ya mganga atandike katika nini? Katika kile kitanda. Akishatandika anaambiwa sharti ni kwamba siku hiyo baba silale kwenye hicho kitanda. Maana yake nini? Mwenyewe yuaja. Kwa hivyo wewe mwanaume wewe na ndevu zako kama mimi, unaenda dukani na pesa yako, unaenda kununua nguo, unanunua pete, yani unamnunulia mahari mkeo aolewe na jini. Subhanallah. Pesa yako unatoa uenda kununua pete na nguo, yani veli la harusi ya mkeo na jini, unafurahia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema haingii peponi dayuth. Haingii. Na dayuth ni yule ambaye hana wivu na mkewe. Mimi shekhe, wivu wangu nilionao, kukianguka jani karibu na yetu shekhe, yani kama limekuja rafu rafu, naweza nikatoa viatu. Asongi.